Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki amewahakikishia Wakenya kwamba changamoto zote za awali zinazohusiana na mfumo mpya wa afya ya kijamii SHA na utekelezaji wa Taifa Care zinaendelea kushughulikiwa. Akizungumza wakati wa sherehe ya mahafala ya 93 ya chuo cha mafunzo ya matibabu ya Kenya KMTC, Kindiki alisisitiza dhamira ya serikali ya kuboresha upatikanaji wa huduma za afya kwa wote wananchi kwa gharama iliyo nafuu.
Licha ya changamoto kadhaa ikiwa ni pamoja na kiwango cha chini cha usajili katika mamlaka ya afya ya kijamii SHA, Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki alisisitiza juhudi za serikali za kutoa huduma za afya bora na nafuu kwa Wakenya wote. Kindiki alieleza kwamba serikali imeshuhudia maendeleo makubwa katika uzinduzi wa Taifa Care na utekelezaji wa SHA.
Kama taifa tunawategemea kubadilisha taifa letu la Kenya. Serikali itajaribu kuwasaidia kupata nafasi za kazi zile ambazo tutajaribu tuwezavyo kuongeza nafasi za kazi ili vijana wetu waume kwa kike, wale ambao wanafuzu katika taaluma mbalimbali ikiwemo taaluma ya afya, wapate nafasi ya kufanya kazi. Na tunawatuma kama mabalozi, muwe mabalozi wa mpango mpya wa kusajilisha Wakenya wote katika taifa letu la Kenya wawe na bima ya afya. Isikuwe ya kwamba bima ya afya ni ya watu wachache ambao wako na mishahara. Kila mtu katika taifa letu la Kenya awe na bima ya afya, apate matibabu na apate msaada wakati amepatwa na matatizo ya ugonjwa.
Naibu Rais alibainisha kwamba utawala wa Kenya Kwanza na Wizara ya Afya wako tayari kupokea maoni na mapendekezo ya kuboresha utekelezaji wa mageuzi haya ya afya. Kindiki zaidi alitaja kuwa huduma bora na nafuu za afya ndiyo msingi wa taifa lenye ustawi.
Niseme ya kwamba mfumo mpya wa afya kwa wote ambao tumeanza kama miezi 2 imepita hivi sasa uko na changamoto kadha kwa kadha. Serikali inasikiza maoni ya watu na mashirika mbalimbali ambao wanachangia katika kuboresha mfumo huu. Tutaendelea kusikiza na kuboresha zaidi mfumo huu ili uwe msaada kwa taifa letu la Kenya na kwa watu wetu wa Kenya.
Waziri wa Afya Daktari Deborah Barasa alitangaza kuwa Wizara ya Afya itasaidia kuajiri wahitimu wa mafunzo ya matibabu. Barasa alisema kwamba wahitimu hawa watakuwa sehemu muhimu ya kufanikisha maono ya serikali ya kutoa huduma bora za afya kwa Wakenya wote kwa mujibu wa ajenda ya mabadiliko ya kiuchumi ya chini kuelekea juu maarufu BETA.
Your adaptability and commitment, particularly in the underserved areas, will be pivotal in delivering equitable healthcare and transforming lives across the nation. The ministry remains steadfast in addressing health workforce shortages in rural and underserved areas. We are prioritizing the deployment and retention of skilled professions, and we count on you as KMTC alumni to lead this charge.
Tangu kuzinduliwa kwake mnamo Oktoba 1 mwaka huu na kubadilishwa jina kuwa Taifa Care na Rais William Ruto, mpango huu umekosolewa kwa madai ya kuwazuia wagonjwa wengi kupata huduma za afya. Hata hivyo, serikali imeripoti maendeleo makubwa huku zaidi ya Wakenya milioni 15 wakijiandikisha kwenye Taifa Care na asilimia 60 ya waajiri wakifanikiwa kuhamia kwenye mfumo huo mpya. Theo Macharia.